Mama, mbona naona sikuelewi eh? Naona unaongelea tu mifano mingi, sijajua unamaanisha nini.
Ina maana kubwa sana. Mimi ni mama na wewe ni mtoto wangu, jembe langu, shujaa wangu. Nakupenda sana Chisa, wewe ni jabali. Ni mpaka sasa hivi niko hapa kwako. Nakupenda sana kijana wangu. Iko siku Chisa utakuwa haupo na mimi, na usitegemee utaishi na mimi milele. Hapana, wewe unaweza kuishi milele na familia yako, lakini mimi muda wote naweza kutoweka, na muda wote usiegemee kwangu na ukaegemea kwenye familia yako. Mimi kuna siku nitaondoka.
Lakini mama, naona kama unanichanganya. Umesema mimi nibaki na familia yangu na ubaki na maisha yako. Kwani wewe upo kwenye familia ya nani? Wewe si upo pia kwenye familia yangu? Au unataka ujitoe kwangu?
Hata kwa imani yangu au kwa imani yetu, Mtume Muhammad alikufa. Mtume Muhammad alipata umauti. Sasa itakuwa mimi? Hii ni dunia, mwenye ngoma zake acheze mpaka zipasuke. Dunia iko pale pale, watu wanazaliwa, watu wanakuwa, lakini watu wanazidi kuondoka. Kwa hiyo ngoma zako cheza mpaka zipasuke. Umenielewa?
Kwa hiyo mamangu, unaanza kujitabiria kifo na ndio maana unanipa usia kabisa eh? Mbona bado utaendelea kuishi tu mamangu? Usiseme hivyo.
Naweza kuendelea kuishi, wewe ukafa na mimi nikabaki, lakini kukupa usia wewe, mimi ni mama, ndio maana nikakwambia utaendelea kuishi na familia yako, mimi nikaondoka. Unaweza kubezi kwenye familia yako, mimi ukaniacha. Wewe ni mtoto wa kiume, nadhani umeitambua. Halafu pia ule kwamba hivi sikio hivi halipiti kichwa.
Yaani dada tu unakuona umependeza, yaani umenenepa, yaani mtaa umekunogea, yaani umekupenda. Yaani sasa tuache yote, hii nyumba inaelekea nzuri kweli, yaani imekukubali.
Wewe acha tu mdogo wangu. Yaani kuhusu hii nyumba hata la kusema sina. Yaani nyumba mashallah. Ilivyokuwa nategemea sivyo ilivyokuwa.
Yaani hapa nipo kwa raha zangu safi kabisa. Kwa kweli nimefurahi sana.
Yaani ninakuona tu umenenepa, nakwambia umenoga, yaani umeng'aa, utafikiri unapaka losheni.
Wewe tena kuongezea na michumvi humo humo.
Sasa Datu, kuhusu huyu shemeji yako Bishu Bishu, akutongozi wewe, akutamkii tamkii, maana yule macho ya juu macho ya nje. Na vipi huko chumbani kwake huko nilikotoka mimi huko kwa mdogo wako, aingizi ingizi wanawake huko mademu mademu, maana yule mimi simuelewi, usinifiche mimi mdogo wako hivyo.
Yaani mimi kuhusu shemeji yangu namuona yuko vizuri kabisa. Yaani hana tabu kabisa. Yaani ni wewe tu sijui umepotea wapi ndugu yangu. Hana hata shida yani.
Eh, hello.
Mama.
Na maua tena. Jamani, kuna mgeni. Karibu. Karibu sana.
Asante. Asante sana.
Jamani, karibu, asante kwa zawadi. Wow. Karibu, asante kwa zawadi. Karibu kae.
Asante. Asante.
Karibu keti hapa. Siku.
Salama tu.
Haujapotea.
Maelekezo yani ulivyonielekeza tumefika moja kwa moja mpaka hapa.
Karibu sana ndugu yangu. Karibu jisikie uko nyumbani.
Asante ndugu yangu.
Ndio umefika kwa mwanangu. Mwanangu ni huyo hapo.
Ndio.
Mwanangu wa kwanza, kipenzi changu Bi Leila.
Sawa, nashukuru sana.
Mama.
Asante sana, nimeshukuru kukufahamu.
Asante.
Leila, huyu mamako mdogo ni rafiki yangu, nilikuwa nikikwambia yule ambaye tunafanya biashara. Nilimwambia tu mimi niko kwa mwanangu, akanipigia, mbona sikuoni, mbona nyumbani huonekani? Nikamwambia niko kwa mwanangu. Nashangaa nimetahamaki leo anafika.
Sasa mama, ina maana wewe una marafiki ambao wa design ya mama mkuu ili hiki kibwengo? Yaani una marafiki mama, yani quality yenyewe mjini yenyewe inayotakiwa mjini. Picha ya kukaa mjini ndio mama huyo.
Kina ndo maana nakuuliza, inawezekana akawa anaingia na kutoka hivyo.
Shemeji yangu yuko vizuri bwana, wewe tu na ndio una mambo. Shemeji huyo.
Niambie fresh, mambo vipi?
Safi, karibu. Sasa vipi hali?
Sawa. Kama umetulia hapo.
Tupo bwana hapa tunapiga piga stori vya hapa na pale na ndugu yangu. Karibu.
Asante. Sasa unajua tena kumekuja tena sasa hivi asubuhi asubuhi.
Ndio.
Kwenda kwenye mishemishe hapo.
Sawa.
Mungu akipenda tutaona baadaye.
Bwana karibu sana shemeji.
Asante sana.
Haya, karibu.
Haya, pamoja sana.
Haya.
Hivi dada, shemeji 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 nini? Huyo umwite babu mwenye nyumba yako. Shemeji kitu gani? Dada nitakuchenjea, unanijua mimi mzuka wangu. Vibe yangu nalijua. Wewe shemeji atakuwa shemeji yako huyo. Usifuvu tu hilo. Usinyang'au tu. Wewe unafikia na nini huyu mwenda azimu huyu? Sio shemeji yako bwana. Kilichobaki kunipa tu talaka, nashangaa nasubiria nini? Kangu bado hujasoma, si ukaite mashehe unipe talaka yangu. Kila siku nalia tu talaka yangu.
Unajua nini? Ushaniharibia siku yangu. Hata ushanitia mikosi. Huku ninakoelekea sidhani kama dili zangu zitatiki. Watu wengine nuksi sana, mikosi sana kukutana nao. Yaani sikujua kabisa kama nitakutana na wewe asubuhi asubuhi hii. Umeniharibia siku na ushaniharibia dili zangu.
Mimi. Hey. Yaani wewe unaniangalia nani?
Ah, mama hivyo.
Ndege wanaofanana ndio wanaruka pamoja. Hawezi kuwa na rafiki ambao hafanani naye. Ndio maana leo unaniona niko hapa.
Nalo neno.
Yaani niko Dubai, nimeshuka tu nampigia simu, maana sijamuona miezi miwili, ndio nikamuuliza akanielekeza. Kwa hiyo alivyonielekeza tu nikasema hapana, na hivi na zawadi zake hizi za maua, wacha nikamuone huko huko.
Wa moto, asante kwa maua. Ulijuaje tunapenda maua?
Asante. Bwana, nakujua kwani sijui kama unapenda maua hivi kweli? Mtu wako simjue principle zake anapenda nini? Hapo sio kweli.
Hey, hatari. Karibu mama.
Asante sana, nashukuru.
Yaani asante sana kwa zawadi maua, yani yamepamba kweli nyumba.
Asante sana.
Yaani sitamani hata hiki kibwengo kikankanyaga humu ndani. Utakijua tu kibwengo.
Nashukuru, yani leo nimefurahi sana kukuona kwa kweli. Kama nilivyokuambia kwenye simu kuhusu ile biashara, ndio ziko hivyo, ndio maana nimekuja ili kuna fursa zingine tuziangalie.
Au sio? Hiyo nipe 5.
Sasa sikiliza, mimi naweza wewe wenyewe nimekuweka hapa.
Wewe na nini? Na hebu mwache kwanza mwenzio nini?
Alafu elewa na mheshimu Datu. La sivyo ningekumwaga damu hapa. Sio masiara. Nadhani unifahamu mimi, sawa? Na kwamba niache kama nilivyo. Aliyekuambia uje nyumbani kwangu asubuhi asubuhi nani? Nimekuambia talaka yako nitakupa mimi nitakapotaka mimi. Kwangu sitaki hapo kanyage. Nielewe vizuri. Naongea kwa mara ya mwisho. Usinifatefate. Nitakuharibu, nitakupoteza.
Shemeji, sikiliza nikwambie. Wewe ni mtoto wa kiume. Unatakiwa moyo wako uwe na chuma na sebule. Haya mambo ya kike tuachie sisi. Nenda shemeji yangu, siharibu siku yako.
Niko hapa. Na mheshimu sana Datu. La sivyo ningekumaliza.
Nyang'au mkubwa, una lolote fezuli. Yaani wewe Datu umekosea, ungeniacha yule ni nzabwe kofi la mwana ukome. Yule si nyang'au tu yule, yule si kopo fuvu tu yule, ana nini yule? Yule ana lolote, asikubabaishe na asikutishe, na mimi ndo simuogopi. Kashachokoza manyigo yatamng'ata na toka manundu.
Nasra, swala la nabii. Hebu tukae kwanza chini tuendelee na mambo mengine. Hebu iache kwanza ya nini sasa? Ah, hivi hujui kama unakaribisha minuksi kila wakati mikelele tu. Hebu pumzika kwanza. Ah,
Sema na kuheshimu tu dada yangu, lakini yule
basi kaa mdogo wangu.
Nicheke mie. Hey, mjini wote wazuri baba. Hapa tulipo. Kasoro wewe utakufa nacho kijimba cha roho. Nyamaza tukustiri mwenye sura kama korosho. Na utaondoka. Humu ndani sio mwako. Mama wivu. Yaani leo kataharuki. Unajua nini mama? Kama kuna vitu. Umeingia mamako taharuki. Kaingia sama mdogo.
Mgeni
Kavaa godi zote. Siliva zote za mjini. Madhabahu yote ya mjini kaka. Huyu mama mchawi.
wanga mwafidenge fulani, eti mkwe wake, mama mkwe wake
Mama nastaki. Kuna majina ya kumuita yule mama. Kinyamkela, Kibwengo.
huyu kibwengu.
Hichi sio kibwengo, hichi ni kijego kabisa, kimezaliwa na meno yake. Naye vipi?
Hivi na tatizo nini hasa? Maanake unakuja kunitia nje, tunakuja kuzungumza nini wakati nyumba tunayo? Kwani tusiingie ndani tu ndugu yangu? Shida nini mpaka tunakuja kulala vichochoroni hapa? Yaani hata watu wakipita wanatushangaa tunateta teta vichochoroni hapa. Na wakati ukimwona mtu anapenda sana kusengenya jisengenya na kuteta teta jua mawili, mwizi au mchawi. Hizo tabia sisi hatuna. Shida nini ndugu yangu? Hebu tuondoke ndani tukazungumze.
Yaani Datu, yaani kama hujui, mimi hapa nakuja yaani kwa ajili yako wewe tu dada yangu. Yaani nakuja hapa kwa sababu ya wewe. Mimi hapa nilivyotoka tokaji wangu hapa. Ninaona fezea huko kwa wapangaji wangu. Sitaki kuonekana muda wote au nakuja muda wote nione. Mimi nimekuja, ndio maana nimekuja hapa kichochoroni hapa tuongee mimi na wewe niondoke. Sasa tena unaambia niende huko tena, kwa nini huko kwako sikujui au chumbani kwako ndani kwako mimi sijui? Mimi si ndo ninajua huko mazingira yote.
Sawa, ila mimi na utu uzima wangu huu, kuna kitu nataka nikushauri ndugu yangu. Urudi kwa shemeji yangu. Shemeji yangu anakupenda sana na ana upendo wa dhati kabisa. Yaani yeye akitoka zake kazini tu akirudi nyumbani hana safari. Ni buruguru nje, buruguru ndani. Shida nini ndugu yangu? Au ndo umezoea ya maisha ya Tanganyika mzura mshahara kuchoka? Ndugu yangu, utamkumbuka huyo. Maisha haya